Dudu Baya, Mbosso rasmi hayupo kwenye lebo ya Wasafi, na ilikuwa tetesi tetesi, lakini mwisho wa siku Diamond mwenyewe akathibitisha kwamba Mbosso ameondoka Wasafi, na aliomba mwenyewe, na kwa mapenzi ya Diamond kwa Mbosso anadai hakumlipisha kiasi chochote cha pesa. Natamani nipate maoni yako. Je, ulikuwa ni muda mwafaka wa Mbosso kutoka kwenye lebo ya Wasafi au alitakiwa atoke baadaye, kwa namna ambavyo wewe unaona kutokana na ukongwe wako kwenye mziki wetu?
Mimi Watanzania kama wanakumbuka, nishai kuambia kina Diamond wakina Lukamba, kuna nyakati zinafika Wasafi mtasambaratika nyinyi kwa nyinyi, sababu mimi naijua network yote. Na ndio maana akatoka Harmonize akaja Rayvanny, shanaelewa. Ndio kama hivyo unavyoona Mbosso, shana. Kwa hiyo watasambaratika kama nilivyowaambiaga tukiwa Golden Crest Hotel Mwanza. Ila sasa hivi ndo wanaamini nilichowahi kukizungumza, na walianza kuamini baada ya Rayvanny kutoka. Kwa Harmonize hawakuiamini sana ile kauli yangu. So tulikuwa tumekaa tu hivi, nikamwambia dogo, kuna nyakati zinafika Wasafi mtasambaratika nyinyi kwa nyinyi. Kanitazama, naona kama hakuelewa, lakini Harmonize alivyotoka, kwa sababu ugomvi ulianzia kutoka kwake, ishara zilianzia Mwanza, kwa hiyo hawakuwa kwenye ile kauli yangu. Lakini baada ya muda tukaona Rayvanny, tukaona Lukamba, tukaona Director Kenny, wote wakatoka. Kwa hiyo sasa hivi this time ndio Mbosso. Lakini kwa swali lako wewe sasa, muda mwafaka wa Mbosso kutoka Wasafi ni muda sahihi 100%, kwa sababu Mbosso bado ni wa moto na ni mwandishi mzuri. Kwa hiyo Mbosso bado yuko juu. Kwa hiyo kama kuna lebo anaelekea Mbosso na ikawa lebo nzuri kwake kama ilivyokuwa Wasafi, Mbosso ataendelea kuwa pale pale juu. Sasa sijajua anaelekea lebo gani au amechukuliwa na watu gani. Sio umeshaelewa. Lakini kwa Mbosso kutoka Wasafi hatapotea kirahisi kama atakutana na lebo ambayo ni humble, inaweza kupushi mziki, sababu Mbosso ni mwandishi mzuri na bado yuko juu na nyimbo zake zinakubalika. Yeah.
Hivi Wasafi ni lebo kubwa sana ambayo wasanii wengi wanatamani kwenda pale. Hivi pengine zinaweza zikawa ni sababu zipi sasa msanii sehemu ambayo watu wanatamani kuenda afu yeye anatoka? Hivi inaweza kuwa ni nini?
Unajua wazungu wanakuambia you are not in the bottle. Yaani hauko ndani ya chupa, kilicho ndani ya chupa wewe huwezi. Wewe uko nje ya chupa unaiona tu ile ni chupa. Lakini kilicho ndani anakijua aliye ndani. Wewe uko nje hujui flavor iliyo ndani mle. Kwa hiyo waliowahi kusaini mikataba ya Wasafi kama akina Mbosso, kina Rayvanny, wakina Harmonize au ule nini Alistoni aliyekimbia ule Alistoni bwana, Alistoti naye mwanamuziki bwana naye. Alisaini aligewa makalblasha Ashton, sio Ashton, sio nini yule.
Hanstone.
Sio wanasemaga mtoto wa Banza Stone. Yes. Aligeaga makalblasha, lakini baadaye akasaini bila kujielewa. Karudi akasema mimi siwezi. Kwa hiyo mpaka leo asikiki tena, lakini alisaini baadaye akaona mbona nimesaini, mkataba ni mgumu, kwa sababu mkataba tu unagewa mafaili hivi.
Mkataba huo
Mkataba sasa alizungumza yeye mwenyewe kwenye vyombo vya habari, alikuwa anazunguka anasema mkataba tu, yani sio mkataba, yani ni mikataba yamekaa hivi.
uyapitie.
Uyapitie. Kwa hiyo unaweza ukasoma usiku mzima au kutwa nzima na usiku.
Afu kute ni mkataba wa Kiingereza.
Sijui kama mikataba ni ya Kiingereza au ya Kiswahili, lakini kisheria sijui. I'm not sure kwa sababu sijui kusaini mimi mkataba na wala sijui kuona mkataba wa sasa. Kwa hiyo akasema ule mkataba nilisaini bila kujielewa. Kwa akarudi akasema mimi siwezi. Kwa akamwacha mpaka leo asikike. Kwa watu ambao wanatamani kwenda Wasafi, wanatamani, shanaelewa, lakini hawajajua ule mkataba mpaka upewe uone sasa. Na ndio maana hawa wametumikia mkataba, imefika hatua kina Rayvanny kina Mbosso wanatoka sasa kwenda kujitegemea. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo kusema kwamba watu wanatamani kwenda, wasanii ni wengi mno babu, ambao kila mmoja anataka kutoka, na ndio maana Tanzania Njaa za wasanii kutoka zinawafanya tu ukimpa mkataba, si kama huyo huyo msanii tuliyesema, unaenda una saini mkataba hata hujaisoma. Kuna wanasheria wamezurura kibao mitaani siku hizi, mshirikishe mwanasheria akusaidia kusoma ule mkataba, akusaidia kwambia hapa 1 2 3. Lakini mtu anagewa kwa sababu yeye anataka tu kesho aonekane kwenye TV, kesho aonekane asikike kwenye radio. Ushanaelewa? Kwa hiyo anasaini tu. Alafu siku zikizidi kwenda tayari umaarufu. Unajua Mtanzania ana kitu kimoja. Mtanzania anaweza akakuta hapa Mbengo anauza kitu, hata anauza simu kwambia 50,000, ukitoa tu 50,000 ukampa, pale pale anaanza kujuta, ningemwanzia laki. Unaijua hiyo kwa Tanzania? Hawanaga ile price kwamba kusema hapa ni 50,000 nimeridhika. Mtanzania ni mtu ambaye nauza kitu shilingi ngapi? 70,000, ukimpa tu hivi, ningemwanzia laki. Kwa wasanii wanasaini mikataba kwa staili hiyo kwa sababu anataka umaarufu. Akishakuwa maarufu ndo anaanza sasa anataka kingine. Ndo unasikia anadhulumiwa, anadhulumiwa. Shana, ndio maana kuna wasanii hapa Tanzania unakuta kwenye mkataba yeye anachukua 20%, lebo inachukua 80%. Maana yake kwenye milioni msanii 200,000, mwenye lebo 800,000. Ndio lebo nyingi hapa Tanzania. Ndio maana utashangaa, ndio taifa linaloongoza. Leo msanii yuko Tip Top, kesho yuko TMK, kesho yuko Wasafi, kesho katoka yuko, yani kote yeye anaibiwa tu.
Sasa Konki, Mbosso ni msanii mkubwa sana na mkali anayependwa sana kwa Wasafi. Ukiacha Harmonize na Rayvanny baada ya kuondoka kwa Wasafi, ni msanii ambaye mizizi yake ilikuwa imesimama pale, anaibeba Wasafi. Lakini pia Zuchu ni mzuri kwa Wasafi, yupo na Lavalava, walikuwa ni watatu wanaowakilisha. Sasa Mbosso anaondoka au kashaondoka, unaoneje Wasafi namna ambavyo itasimama au itasheki?
Ni pigo kubwa Mbosso kuondoka kwa sababu ni mwandishi, kwa sababu mimi Wasafi nawajua vizuri. Kwanza wakiwa studio, katika wasanii ambao walikuwa ni waandishi wazuri sana Wasafi ni Harmonize, Rayvanny na Mbosso. Kwa hiyo hata bosi wao wakiwa studio, wale watoto wakiwa wamekaa pembeni ndio wanampa mawazo, hapa weka maneno, hapa weka maneno. Kwa hiyo ni pigo sio tu kwenye kisanii bali hata kwenye kusaidia uandishi. Na ndio maana muona hata huyo mtoto huyo aliyemsaini juzi huyo, nani huyo? D-Voice. Pale yuko Wasafi yule kwa ajili ya kuandika nyimbo. Ndio anaoandika hizi nyimbo zote za CCM, ndio anaandika nyimbo kibao. Kwa yule mtoto yuko hata huyo Ancestoni aliyegewa makalablasha kwa sababu ni mwandishi mzuri. Kwa unaweza ukasainiwa kwenye lebo kwa sababu yeye ya kuandika tu, ila wewe ujielewe kumbe amekusaini ili unaandika nyimbo. Ila wewe ujielewe kama uko pale kwa ajili ya kuandika nyimbo. Sio, umeelewa vizuri? Sasa hawa Harmonize, Rayvanny mpaka Mbosso ni waandishi wazuri. Nafikiri hata Zuchu akiwa studio akiwa amekaa na Mbosso anajua kabisa hapa kuna kitu kinatoka kikali. Hata Diamond akiaga studio ndo anakaa na wale madogo, ndo anamsaidia hapa, weka neno hili, weka hivi, weka hapa, fanya hivi hivi na hivi. Ushanielewa vizuri? So ni pigo kubwa kwa Wasafi kwa Mbosso kuondoka. Yeah.
Lakini wanasainiwa wasanii wengine wapya wengi nasikia.
Yeah, wasanii ni wengi, ni utitiri, ni wengi mno. Yaani hata Wasafi wakisema sasa hivi kuanzia Morogoro tu sisi tuko Ubungo, wenye vipaji waje, basi watu wataanzia Morogoro mpaka Chalinze, mpaka wasanii wako mpaka wilayani mpaka mawapi. Kwa hiyo wasanii wako kibao. Yeah.
Sijai kuona collab yako na Mbosso. Tutarajie?
Yeah, sijajua anaelekea wapi. Kwa hiyo Mbosso ni mdogo wangu, tunaheshimiana sana fresh. Kwa hiyo yani ni short kwamba pale Wasafi mimi sina ugomvi na mtoto. Unajua watu hawaelewi. Mimi nikutana na Rayvanny tunapiga story. Nikutana na Diamond tunasalimiana, hatuna ugomvi. Ugomvi wangu mimi ni Wasafi TV na radio, watu wanashindwa kuelewa.